Akutane na haja ya moyo wako kupitia kwa neno, kupitia kwa maandiko. Mwambie Bwana asikuache, ambie Bwana akutane na wewe, mwambie Bwana wewe ni Mungu, uko hapa na utaenda kutenda. Bwana Yesu, asante kwa kubali Bwana kutufikisha. Tunasema kwamba wewe ni Ebeneza, wewe ni Mungu wetu, wewe ni Baba yetu, na wewe ni Mwokozi katikati ya maisha yetu. Na Bwana tunakupenda kwa sababu ya neema yako ambayo Bwana Yesu umeendelea kuiachilia katika nyumba hii. Asante kwa kibali cha wanao, asante kwa rehema, asante kwa neema Bwana. Tazama Bwana Yesu, ni masaa ya kula na kula neno lako kupita kwa neno lako. Bwana Yesu, namuinua mtumishi mbele zako Bwana, anaposoma kuleta neno la uzima, ninaomba Bwana mtumie ni chombo mikononi mwako. Wacha Bwana ukamwongoze Jehova, ukamwongoze Mtakatifu wa Israeli. Maana umesema kwamba Bwana neno lako ni taa ya miguu yetu Bwana. Ninaomba Mtakatifu wa Israeli ukamsimamisha na ukamtumia. Asante, maana wewe ni Mungu tena kutenda. Pokea sifa, pokea utukufu, maanake Bwana unastahili. Asante, wewe ni mwema. Pigia Bwana Yesu makofi. Pigia Bwana Yesu makofi. Pigia Bwana Yesu makofi. Asante. Asante mtumishi wa Bwana. Karibu, karibu kabisa. Karibu, karibu, karibu. Amen.
Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa ajili ya wageni, jina ni Pastor Hudson Lumbo Mganga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tulirudie. Tulirudie sote kanisa. Wengine wamelisahau. Pastor Hudson Lumbo Mganga. Haleluya. Tuko na mabrada hapa. Yeye anaitwa Pastor Dennis Mganga. Kwa hivyo ni mabrada. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Basi wapendwa, karibuni katika neno, na muda ndio huu, na ni mwalimu amesimama kwa muda huu. Tumbo tulia, tumbo na njaa yake itulie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, katika neno la leo nashukuru maana limetumika katika aliyekuwa akiongoza ratiba, likatumika pamoja na aliyekuwa akiongoza mchango, na likatumika kwa vikundi vyote. Hilo jambo, na hilo jambo ndilo ujumbe wa neno. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wa shukurani. Kuwa na moyo wa kushukuru tu. Na ukifanikiwa kuwa na moyo wa shukurani ndani mwako, utazipokea baraka nyingi sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nami nashukuru Mungu kwa sababu nilipewa neema ya kuwa na moyo wa kushukuru, na nikawa nashiba sana. Kushiba, sema kushiba. Wapendwa, nikawa nikialikwa na mtu labda nimemtembelea nyumbani kwake, akiniwekea flaski ya chai na kiviliwe, Mandazi yakiisha, basi naanza kushukuru. Ai, asante, nimeshukuru sana kwa ajili ya kikombe, nimekushukuru Bwana kwa ajili ya kikombe. Alafu ananiambia "Ah, kwa flaski bado chai kiko." Haleluya! Hiyo ni hekima kubwa sana, licha ya kuuliza ya kwamba kwa flaski bado chai kiko. Wajua unaweza aibika uambie kimeisha, lakini kuwa na moyo wa kushukuru. Mama, asante kwa kikombe cha chai. Ah, asante sana. Ile hali nilikuwa ai, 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 asante mama, bado kiko. Kwa hivyo mpendwa, tukiwa na moyo wa kushukuru tutaongezewa. Kuna kuongezewa, na yule ambaye anashukuriwa huwa anainuka tena kuwa na moyo wa kufanya tena. Haleluya! Moyo wa kushukuru. Hey, brother, ninakushukuru Bwana kwa ajili ya kiatu ulininunulia. Ah, anakuambia ule ulikuwa kilikuwa ni cha mtumba tu, lakini bado ni kionjo. Lakini wapendwa, kuna watu ambao hawana shukurani kabisa. Yaani hata ukimfanyia hivi ametulia, ukimfanyia hivi amekula ameshiba, lakini ametulia tu. Oi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu wapendwa, na tuangalie tuone wakati huwa tunakuwa na mkutano na semina, huwa kuna mama yetu anatupikia chapati ambazo ni laini kabisa, yaani ukitembeza hivi inakubali, ukipeleka hivi inakubali, ukipeleka hivi inakubali. Ah, Mama Stella ametoka. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, jambo la kushukuru Mungu linamfanya nafsi yake kufufuka na kuendelea kufanya tena. Haleluya! Kuna sehemu pia ya watu huwa wanashukuru watu. Ndiposa wapendwa, katika Baptist tunaona ya kwamba kuna miaka 70 ya kushukuru Mungu kwa yale matendo makuu Mungu ameyatenda. Wanashukuru. Presidenti wetu na ile kabineti yake wamekuwa na moyo wa kushukuru, na si kupitia wao washirika, jinsi tumeenda na ministry. Neno la kushukuru wapendwa, linaweza sababisha mtu achomoe wallet na akupe 1,000 bila hata kujua. Haleluya. Brother Gift, Mungu akubariki kwa hiyo karama Bwana. Najitie moyo kuendelea kuifanya kazi ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Halafu wapendwa, watu ambao hawana moyo wa kushukuru huwa na kulalamika kwingi. Moyoni mwake ako na kulalamika. Sasa mpendwa, ukienda mahali ukaribishwa, halafu ni kikombe cha rangi, si ushukuru Mungu? Haleluya! Hata namshukuru Mbogoli, huwa tunacheka, lakini huwa tunacheka kwa furaha, kwa sababu Ni jambo la kushukuru kula na kunywa. Ukialikwa mahali upate baraka ya kula na kunywa, shukuru Mungu. Wazee wa kanisa mko? Nimesikia kuna mazuri. Hata hivi nitaharakisha, Roho Bwana nisaidie, niharakishe tuende tukamate kikombe pamoja na keki. Haleluya! Ni jambo la kushukuru. Kanisa tuwe na moyo wa kushukuru. Lakini hivyo wengine wanaona sasa hawa wazee, yani kikombe cha chai na kalefti, si afadhali wangelipika pilau? Mpendwa, huo sio moyo wa kushukuru. Unashukuru kwa kile kidogo umepokea. Haleluya! Na mtu ambaye hana shukurani hamuoni Mungu, yaani haoni lolote. Na ndiposa mpendwa, tukiingia katika maandiko tutaona wale wapendwa ambao waliona ukuu wa Mungu na wakaja kushukuru hata kwa madhabahu. Haleluya! Hebu msomaji wangu, tuingie katika neno, tuende katika kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza mlango wa pili aya ya kwanza.
Naye Hana akaomba akasema, moyo wangu wamshangilia Bwana, pembe yangu imetukuka katika Bwana. Kinywa changu kimepanuka juu ya adui zangu, kwa kuwa naufurahia wokovu wako. Hakuna aliye mtakatifu kama Bwana, kwa maana hakuna yeyote ila wewe, wala hakuna mwamba kama Mungu wetu.
Amen.
Msizidi kunena kwa kutakabari hivyo, majivuno yasitoke vinywani mwenu, kwa kuwa.
Asante mtumishi, asante. Tuko katika moyo wa kushukuru. Tuona huyu Hana alikaa akatafakari katika kudhihakiwa, alidhihakiwa, lakini akatafakari katika moyo wake, akawa na ibada ya kushukuru. Yaani kumbe hii ibada ya shukurani ni ndani ya mtu. Umeona nini? Si kulazimishwa, si kuhimizwa. Umeona nini? Sasa tunaona huyu Hana katika huo mstari wa kwanza.
Naye Hana akaomba akasema, moyo wangu wamshangilia Bwana.
Haleluya.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mimi niliwaonea wivu wa mama. Yaani vile walipokuwa wakija wakiwa na moyo wa shukurani, nikaona ai, jamani, kumbe hata mimi niko mbali hivi pamoja na wazee wangu. Ai, moyo wa kushukuru. Kuna siku moja ulishukuriwa na mtu. Ni nani aliyeshukuriwa na mtu? Eh? Ai, hakuna. Yaani hujawahi kushukuriwa na mtu. Hai Bwana, asante sana ulifanya hivi na hivi na hivi. Eh? Eh? Eh, kwani mnaona haya?
Ai? Ai? Kumbe hatutendi mema, eh? Kumbe ndio maana hatunyoshi mikono. Yaani hujawahi kutana na baraka ya kushukuriwa. Good. Na ulisikiaje? Yaani unasikia kama umeinuka tena. Na hivyo ndivyo Mungu anavyohisi. Haleluya. Tunaona Hana akitoa sifa, kinywa chake kinatamka sifa za utukufu wa aliye juu. Haleluya. Ai, kuna mpendwa akakosa baraka za kutimiziwa hatima yake. Yaani ni mtu alimuweka mbele. Baada ya kumaliza chuo kikuu, huyo mtu alikuwa na moyo wa kuweza kumpeleka mbele, lakini akakosa moyo wa kushukuru, akawa na ujeuri. Na huyo alikuwa ni Moabu. Moabu alikuwa ako sawa kifedha, lakini kwa sababu ndani ya huyu kijana alikosa moyo wa kumshukuru. Alipomaliza form 4, Moabu akamwambia, Bwana, nakushukuru Mungu amenisaidia mimi kukusaidia mpaka ukamaliza form 4. Akamwambia, kwani nilikuambia unisaidie? Sasa Moabu licha ya kumuinua ule moyo wake afanye tena, akasimamia. We mpendwa, angalia katika maandiko, huyo anaitwa Asuero. Ni gumu. Mfalme Asuero. Nimelipata Asuero. Alipofanya karamu akaalika watu kabisa wale. Na by the way, kuna watu ambao wako na kampuni kubwa, wakati wa mwaka huwa anafanya karamu kubwa, anaalika wafanyikazi kuwashukuru. Huyo Asuero akaalika watu wake wafanyikazi, ni mfalme. Mke wake alikuwa nani? Ni Vashti. Vashti naye, kwa sababu naye ni malkia, ako sawa, na yeye pia kwa kiburi akaamua kufanya karamu yake, mashindano. Angalia, ai maskini, akapoteza nafasi kwa ujeuri tu. Mfalme alipofurahi sana, akapenda kuja kumintroduce mke wake. Vashti akakataa. Aibu. Sasa wapendwa, huku kukosa moyo wa kushukuru. Esther akapata kibali cha nafasi iliyoachwa na Vashti. Sasa wapendwa, kuwa na moyo wa kushukuru. Angalia yale matendo makuu ambayo Mungu ameyatenda katika maisha yako. Twende Luka 17, Luka 17 11, 19. Luka 17 kuanzia 11 hadi 19.
Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya.
Huyu ni Yesu.
Na alipoingia kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma.
Simamia hapo mtumishi. Wapendwa, huu ugonjwa ni mbaya. Huu ugonjwa unatafuna vidole mpaka vinakosa shepu. Ukijaribu kushika hata kama ni jembe huwezi. Ukijaribu hata ni kufua nguo huwezi. Tatizo kubwa, ukoma, watu 10.
Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda wakatakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wako wapi?
Haleluya. Asante mtumishi. Haleluya. Tunaona kati ya hawa watu 10, mmoja wao ndiye aliyekuwa na ibada ya kushukuru ndani mwake. Wengine walifurahia tu muujiza ya kwamba sasa hii niko sawa, sasa hii ni kuchapa kazi zangu, sasa hii ni kufanya mambo yangu sasa. Lakini tunaona huyu akatafakari ukuu wa Mungu, akatafakari wingi wa rehema za Bwana, akaona hapa mpaka nitaenda madhabahuni nishukuru. Hata wengine wapendwa, wakati mwingine huwa wanalia. Yaani mtu anashukuru amefikia mwisho ni kulia tu. Na tunaona huyu alianguka chini. Moyo wa shukrani wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Kukawa na kanisa ambalo ni kanisa la Rumi, Roman Catholic, Warumi, Romans. Hilo kanisa hata Mungu akalishangaa, watu wasio na shukurani kabisa. Na hata sasa ni mimi na wewe mpendwa, tunapoangalia hali, hakika tunatambua ya kwamba hakika kunaye Mungu anayeishi. Yaani kuna nature. Hata mtoto mdogo anaweza kukuuliza, lakini jua huwa linatoka huku halafu linaenda linatokomea, kesho yake linatoka huku linatokomea tena. Sasa kwani huwa linakaa wapi? Halafu ni mithali, maandiko anasema ya kwamba mpumbavu anasema moyoni mwake hakuna Mungu. Mpumbavu. Yaani kwa hakika huo ni Mpumbavu. Yaani kuna mambo mengine unaweza angalia useme hakika kunaye Mungu anayeishi. Hata wapendwa, wakati mwingine huwa naona vile watu wanakombolewa hapa. Yaani kuna vitu ambavyo shetani alikuja akaiba. Alipoviiba akaenda navyo akakuachia vitu visivyofaa kama umaskini, roho ya umaskini. Alafu wakati Mungu ameshuka na rehema za ukombozi, unakuta huyo mtu anaanza kutoa, anatoa vile vile vya shetani vinatolewa kabisa. Vikishatolewa sasa, unaona anarudisha vile vya kiungu sasa. Roho ameshuka sasa, anarejesha. Na wapendwa, hakika ni tuwe na moyo wa kushukuru. Lakini wakati mwingine tunasema, "Ai, sasa mbona kwa nini yule anaangushwa angushwa na mapepo saa yote, anaangushwa saa yote, anaombea anaanguka." Kwani deliverance ni yako? Si ni ya huyo mtu? Kwani kufunguliwa ni kwako? Si ni kwa huyo huyo mtu? Kwani baraka ni zako? Si ni za huyo huyo mtu? Baadaye nikipata full deliverance, shukurani za nani? Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wapendwa, hakika tuwe na moyo wa kushukuru. Warumi 1:21.
Kwa sababu walimjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao miongoni wao mioyoni yao yenye ujinga ikatiwa giza.
Hebu nirudie, mtumishi wa Bwana.
Kwa sababu walimjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao mioyoni yao yenye ujinga ikatiwa giza.
Jamani, yaani hilo ni kanisa, mtu anamjua Mungu kabisa, wewe unalala. Yaani mtu anamjua Mungu kabisa, wewe wacha kulala. Yaani mtu anamjua Mungu kabisa, lakini kule kumtukuza hakuko ndani mwake, hana ibada ya kumshukuru. Hata anakuja kwa ibada, anakuja anachukua pozi tu kwa kiti, mpaka kuhani asimame aseme ya kwamba wapendwa, na tuamke, nani kijana. Ai. Na wewe si mlemavu. Ai. Labda huenda ikawa mama ambaye amepokea baraka za ujauzito anaweza kuwa tumuelewe, maana anaweza simama achoke aketi hapo sawa, lakini wewe ni mtu mwenye nguvu. Watu wanaomjua Mungu kabisa.
Lakini moyoni kuna giza.